Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu wasia kutoka kwa Imam Shafi na Imam Ash-Sha'rawi, Allah awarehemu. Dada zangu katika imani, wasia kutoka kwa Imam Ash-Sha'rawi, Allah amrehemu, anasema Imam Ash-Sha'rawi, la tahmil hamma dunya fa innahu lillah, usijibebeshe matatizo ya dunia, hiyo ni kazi ya aliyeiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahmil hamma rizq fa innahu min Allah, wala usitahamashwe na upatikanaji wa riziki yako. Riziki inatoka kwa mwenye kuigawa, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahmil hamma almustaqbal fa innahu biyadillah, wala usisononeshwe na majaliwa yako. Majaliwa yamo mikononi mwa ayajuae, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'al hammuka alwahid kaifa tarda Allah, kubwa la kujishughulisha nalo ni vipi unamridhisha Mola wako. Hilo ndo la muhimu. Na anasema Imam Shafi katika wasia yake, anasema Imam Shafi anatuhusia, anasema al-uqala arba, wenye akili ni watu wenye sifa nne. Sifa ya kwanza, man taraka dunya qabla an tatrukahu, yani mwenye kuiacha dunia kabla haijamuacha, huyo ana akili. Dada zangu katika imani, kuiacha dunia ni kuwa na vitu vyote na ndio Uislamu, lakini akhira yako ipe nafasi ya kwanza. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Na kuiacha dunia maana yake ni kuipa nafasi ya kwanza nini? Akhira. Ukiipa nafasi ya kwanza akhira yako ukaishughulikia, hapo utakuwa umeiacha dunia. Kwa hivyo dada zangu katika imani, katika wasia huu wa Imam Shafi wa kwanza ni tufanye ibada katika ujana wetu, sio tukiwa tumezeeka. Tufanye ibada tukiwa bado tuna nguvu. Na wasia wake wa pili, Imam Shafi anasema mwenye akili wa pili ni man bana qabrahu kabla an yudkhal, ni mwenye kuijenga kabri yake kabla hajaingizwa ndani. Dada zangu katika imani, huyo ana akili. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika anasema alqabr imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, yani kabri imma inakuwa ni kiwanja katika viwanja vya pepo kwa mwenye kutenda khair, au shimo katika shimo la moto. Allah tuepushe nayo insha Allah. Na kwa hivyo dada zangu katika iman, mwenye akili ni yule manbana qabrahu kabla an yudkhala, ni yule anaijenga kabri lake kwa matendo mema na amali njema kabla hajaingizwa ndani yake. Na mwenye akili kadhalika anasema Imam Shafi, mwenye akili wa tatu ni man ardha khaliqahu kabla an yalqahu, yani mwenye kumridhisha Mola wake kabla hajakutana naye, huyo ana akili. Na dada zangu katika imani, matendo tunayoyatenda kila mmoja wetu anajua kuwa haya ninayoyatenda yanamridhisha Allah au hayamridhishi Allah, kila mmoja wetu anajua. Kwa hivyo mwenye akili Watatu anavyotuhusia Imam Shafi anasema, man ardha khaliqahu kabla an yalqahu, mwenye kumridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Na mwenye akili wanne anavyosema Imam Shafi anasema, man swalla kabla an yusalla alayhi, yani mwenye kuswali kabla hajaswaliwa. Dada zangu katika imani, ukimwona mtu anaswali na ukiona mtu anafanya bidii katika swala yake na kwa wakati yake anaipa kipaumbele swala yake na anaswali kwa unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujue au inakupasa kutambua kuwa huyo ana akili, anaswali kabla hajaswaliwa. Kwa hivyo tuwe na mazoea ya kuswali kwa wingi, ikhlasan liwajhi llah, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na hayo mazoea, tusingoje Idi hadi Idi, Ramadhan hadi Ramadhan, au tusingoje salatul janaiza ya mmoja wetu ndo tuanze kuswali. Tuswali, na tukiswali vile kama vile alivyosema Imam Shafi, man salla kabla an yusalla alayhi, huyo atakuwa na akili. Yani mwenye kuswali kabla hajaswaliwa, huyo kulingana na Imam Shafi ni mwenye akili. Tujibidishe sana. Na mwisho kabisa, yatupasa dada zangu katika imani kuyatilia maanani wasia ya hawa maulama wakubwa ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, naye ni Imam Shafi rahimahullah na Imam Almutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah. Shukran jazila.